Sasa huyu jamaa naye ukimwangalia utakuta kwamba ni ndio mwenda wazimu nambari moja kabisa. Alafu kumbe huku kwa masufi kununua kitabu cha 40,000 anaona tabu, au sio? Sasa watu wana vitabu, yani kitabu kimoja zaidi ya hiyo 40,000 eh? Vitabu vipo vya mijalladat, yaja kujisifia 40,000 kweli? Alafu anapokuambia eti Imam Shafi anavyosema eti usiwe mmoja katika wao, akasema faqihun wa sufiyan kun laysa wahidan minhuma, akaishia hapo. Imam Shafi hapo alikuwa ni wenye kuwakanyaga, akasema hivi fadhaka qasun, fadhaka qasin, ambaye ni nani? Qasin ni yule alimun lam yadhuqu qalbuhu tuqaa moyo wake haukuwahi kuonja uchamungu. Wa hadha jahulun, na huyu sufi huyu alivyosema faqihun, maanake yule mwenye elimu lakini ambaye elimu yake haijamsaidia, moyo wake umeendelea kuwa ni mgumu. Akasema wa hadha jahulun, na huyu ni jinga, jahulun ala wazni faulun ala wazni faul. Akasema hivi wa hadha jahulun kaifa dhul jahli, wa kaifa dhul jahli yasluhu, na vipi mtu mwenye ujinga akafaa? Sasa si ndio inavyomalizika hilo shairi katika diwani yake Imam Shafi, nadhani ndipo hilo.
Huyo jahili wa kisufi, mi huwa nashangazwa, yani jamaa anatutambia na 40,000. Wajua, nikasikiliza vizuri hapo kwamba kwani huyu mtu hiyo kitabu kanunua bei gani mpaka anauliza mara mbili mbili? Basi nikasikiza nikakuta ni 40,000. Wajua nilichoka nilichoka kweli kweli, Allahu musta'an. Kasema huyu angejua kwamba kitabu Al-Bahrul Muhit Thajjaj lisharhi Sahih Muslim ibn al-Hajjaj ya Sheikh Muhammad ibn Ali Adam al-Athyubi rahimahullah ni milioni 1 plus kwa huku kwetu, ukiipata milioni 1 plus. Sijui angesemaje mtu kama huyo, lakini nkajiliwaza kwenye kila kisa ambacho hao hao mashehe wa kisufi wanakitaja kwamba kuna bwana mmoja alikuwa kipofu. Sasa siku moja akajaliwa macho yakaona mara moja tu, afu akarudi kwenye upofu. Sasa alichoona pale mbele yake ni jogoo. Alivyoona lile jogoo, afu macho yakarudi kwenye upofu. Sasa akitajiwa na wenzio akitoka kwenye safari zao, akasema sasa tumepita kwenye mti mkubwa huo, tukaambia ule mti waitwa mbuyu. Anauliza ni mkubwa kama yule jogoo eh? Akiambia sasa tulikutana na ng'ombe mkubwa huyo. Asema kama yule jogoo. Tulikutana, tuliona mlima ni mrefu kweli kweli. Anauliza kama yule jogoo. Sasa mtu hii wa namna hii, nilivyomsikiliza huyo bwana nikamkumbuka hiki kisa chao kwamba huyu ndio yule ambaye kaona mara moja tu jogoo, ikawa kila kikubwa kwake kinafananishwa na jogoo. Siku insha Allah akili zake zikikua kuwa akaona makubwa kuliko hayo, ataacha kutamba. Wallahu almusta'an.
Yaani jamaa wa kweli mtihani. Mimi nilivyosikia toa bei, unajua mimi nimetoa kiasi gani? 40. Mimi kuna kitabu kimoja tu kinaitwa nini, Alhiwaru fi sharhi Ajrumia, ninunua 55,000 juzi tu hapo 55,000. Au ile nini sherehe ya Nunia Imam Al-Qahtani ya Asuhaimi 45,000 kwa Bukhari. Sasa sijajua hapo ingekuwaje kitabu chenyewe. Sasa cha ajabu ni kopi iko kitabu chake jamaa ni kopi anachojisifia nacho.
Anatamba na mukarara. Mukarara wenyewe una yani haujapishana bei na mukarara wangu mi pia ambao niliutoa hivi juzi wiki iliyopita, unaitwa Tahqiqul Kalami fi Wujubi Alqiraati Khalfa al-Imam, ambao asli ni kitabu cha Sheikh Abdurrahman Al-Mubarakfuri rahimahullah.
Akiwa anaelezea ikhtilafu za ulamaa kwenye masala ya qiraa kwamba je, ni wajib kusoma nyuma ya imamu Fatiha hata kama ni jaharia au sio wajib. Yani havijapishana bei, bei niliyotolea mimi kopi na ile ya kwake sawa sawa, alafu nikiangalia ule wa kwake nao ni mkopi hivyo hivyo. Sasa nikaangalia huyu jamaa anatamba na kitabu gani? Kumbe kopi. Kasema huyu ndio yule wa kusema ni kama yule ni mkubwa kama yule jogoo. Wallahu almustaan. Wakati mwingine wa watu yani kuwasikiliza kunashughulisha, kuwasikiliza kunashughulisha, kwa sababu si watu wa ilmu. Ilmu ishawaacha kitambo, walitakikana tu waridhike kwamba msafara wa elimu umewapita, wakubali kwenye msafara wa kuuliza na kutaka kufahamu, sio kwenye msafara wa kuingia kwenye mabishano wasiyoyaweza. Alafu yule anatamba na elimu, yani mnafikiri watu wa tarika hatujasoma? Hao waliopinga huko kudhikiri kwao kwa namna ile, pia wenyewe watu wa tarika, wanazuoni wa tarika ndio waliopinga kule kudhikiri kwa kukohoa. Biidhnillah, kuna mmoja mbabu mbabu hivi alitoa shubha fulani zikasambazwa kwenye grupu fulani la BAKWATA. Nikawaambia inshallah nikipata wasaa nitakuja kumjibu. Ngoja inshallah nitakuja kumuunganisha yule na huyu. Hiyo ni huo muda tu sipati, lakini inshallah nitawaunganisha wawili. Lakini sitaki kuwajibu kupitia maneno ya wanazuoni wa Ahlus-Sunna, na wajibu kupitia maneno ya wanazuoni wa tarika. Wao wamesemaje kuhusu kudhikiri kwa kukohoa, bali wengine wanaona ni uenda wazimu hasa, ni jambo ambalo wenyewe watu wa tarika hawalijui. Na hao waliosema ni uenda wazimu ndio wanazuoni ambao ni mu'tamaduna fi turuki, kuliko hawa ambao wameleta hii dhikri ya kukohoa. Ni baadhi ya miji na kisha baadaye ikaenea tu kwenye jamii na duniani kote, lakini baadhi ya miji imetajwa pale ni mji fulani na mji fulani, na shekhe aliyekuwa mkubwa wa tarika kwenye mji huo kipindi hicho, ye mwenyewe alipoulizwa alikataa, lakini muridi wake ndio waliofanya. Sasa jamaa hawaelewi. Inshallah biidhnillah, Allah tupe wasaa. Alafu.